We Mwajuma, kunywa hiyo pombe taratibu. Unavamia mipombe, mtu mwenyewe hata pombe uziwezi. Usije ukanipe mimi shida barabarani bure. Acha nilewe. Usinipangie. Yaani nina mawazo rafiki yangu. Mwanaume ananinyanyasa, ananitesa, kisa tu ameoa kale kabinti. Yaani sina amani kabisa. Huwezi amini. Anampendelea sana yule binti. Ananiona mimi sina thamani kabisa yani. Basi Mwajuma, pombe zimetosha, twende nyumbani sasa. Subiri kidogo kwanza. Mimi sijatosheka kabisa yani. Twende twende twende, wewe ni mke wa mtu. Na watu mtaani wameona naondoka na wewe. Si unajua tena ule mtaa ulivyo na maneno. Hebu tuondoke huko. Wewe wifi yangu ni mchawi wewe. Unaniangalia nini? Ka? We Mwaju. Ndo nini? Ina maana umelewa au? He, makubwa. Nani kalewa na kuuliza? Mimi nimelewa. Nani kalewa? Yaani wewe bora tuende chumbani kwako mapema kabla mume wako hajatoka aje akakukuta hapa. Ndo nini kwanza kuja saa hizi? Karibia saa 7 usiku. Wewe simuogopi huyo mume mimi, naomba unikome. Kwanza mimi nimeolewa. Kama ningekuwa nimeolewa mbona sioni thamani yangu?
Wifi, kuna nini hapa jamani? Mbona mnapiga makelele?
Muulize huyo mke mwenzio, unaniuliza mimi au? Niulize nini mimi? Wewe niulize kama nani huyu? Huyu kenge maji ananiuliza mimi kama nani?
He? Ina maana Mwajuma umeenda kulewa? Yaani mke wa mtu kwanza umeenda kunywa pombe, alafu ndo unarudi nyumbani muda huu? He? Ngoja nikamwite mumeo jamani, aje aone vituko. No wonder, ndo maana mwanaume kanioa mimi. Yaani ujielewi kabisa wewe.
We koma, koma kabisa, nenda kamwite huyo mumeo, simuogopi. Oh. Ehe, mme wangu, nasikia umetuita hapa kuna kikao. Unataka kusemaje?
Nimewaita hapa, nina mambo mawili matatu nataka kuzungumza na nyie.
Tunakusikiliza.
Oh, nyie wote ni wake zangu. Mwajuma wewe ni mke wangu mkubwa na Tatu hapa ni mke wangu mdogo. Sijui unalielewa hilo.
Ndiyo mme wangu, tunakuelewa.
Oh, nianze na Mwajuma hapo. Jana ulikuwa wapi?
Nilitoka auti na marafiki zangu baada ya wewe kunikatalia kutoka na wewe.
Kwa ruhusa ya nani Mwajuma?
Nimeamua tu nijipe furaha mwenyewe, maana sioni ukinipa hiyo furaha ambayo ninahitaji.
Kwa hiyo unaona hilo ni sahihi?
Kwangu mimi ni sahihi, tena sahihi sana. Maana wewe kutwa unampendelea huyo Bi Tatu, mke wako mdogo. Mimi unaniona sina thamani. Ushaniona cha nini tena? Mimi mwenyewe nina thamani zangu. Haki sawa kwa wote. Umemtoa mke wako out na mimi nataka. Au unafikiri mimi sihitaji?
Hii? Huyu vipi muone tena shindana na mimi? Sasa ndo ukalewe vile jana. Hivyo ni mke wa mtu au? We ni mtu mzima sana, lakini unafanya mambo ya kitoto.
Kaa kimya wewe, usinitibue sasa hivi. Nitakupiga mikofi na unanijua.
Kimya, mnapiga makelele ya nini? Mwajuma, binafsi sijapendezwa kabisa na tabia yako. Hasa kwenda kunywa pombe. Nakupa onyo. Ukirudia tena, nitakupa talaka yako.
Mimi mwenyewe nina mengi ya kuongea mume wangu. Kabla tujafikia huko, punguza upendeleo. Sisi wote ni wake zako. Unampendelea sana mke wako mdogo huyu Tatu. Yaani wewe kazi yako ni kumpendelea tu, lakini mimi Hujui ni jinsi gani ulivyoniumiza. Umemuoa, haitoshi. Umemleta aje aishi humu ndani, haitoshi. Na bado unazidi kumpendelea. Unamfanyia vitu ambavyo mimi huwezi kunifanyia. Umemtoa auti, mimi jirekebishe hilo.